Hivyo vimiti viwili ndio sehemu ambayo tunategemea kuvuka kidaraja kilikuwepo cha dharura, ambapo hivi tunavyoongea kidaraja ndo kile unakiona kinaelea katikati ya maji. Asilimia kubwa watu wakubwa wenye maamuzi wameamua kurudi nyumbani, lakini wanafunzi ndo unaona bado wanajaribu kuangalia ni jinsi gani wanaweza wakavuka. Ametokea raia mmoja ameleta kiboti kidogo cha kujaza upepo, ndo anajaribu kuvusha watu hapo kidogo, anajaribu kuvushavusha watu, lakini hata hivyo hakiwezi kumanage mzigo wa watu. Idadi ya watu iliyoko hapa ni kubwa sana kupita kawaida. Watu ni wengi, ni wengi, ni wengi, sio kawaida. Daraja ambalo tulikuwa tunalitegemea ndio hili ambalo bado liko kwenye matengenezo, lakini haya maji yamekata pembeni ya daraja na ndio yameleta matatizo haya yaliyoko. Basi hii ndo hali halisi iliyoko katika eneo la tukio hapa. Nilikuwa naomba msaada kwa sababu wanasema kuna chombo cha usalama ambapo kinasaidia raia na mali zao. Sasa sielewi usalama wa raia na mali zao unachukua nafasi wakati gani? Nilifikiri labda kipindi hichi ndio kipindi ambacho lile neno ya usalama wa raia na mali zao ndio inachukua nafasi. Sasa hakuna hata mtu mmoja ambaye anaweza kusaidia kwenye hali hii. Watu wanajiongoza wenyewe, utaratibu ni mbovu. Sasa sijui tunachochelea, tunachelea nini ili tuje tupate nini?